Kama itakumbukwa, serikali imekuwa katika juhudi kubwa za kuhakikisha inakabiliana na msongamano wa magari ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na moja kati ya juhudi ambazo serikali imekuwa ikizifanya ni kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga daraja litakalounganisha eneo la Aga Khan katika barabara ya Barack Obama na eneo la Coco Beach katika makutano ya barabara za Kenyatta na Toure hapa jijini Dar es Salaam. Sasa kwa muda mrefu kumekuwa na juhudi kubwa zinazofanywa kufanikisha mradi huu. Hatimaye kesho tarehe 23 ya mwezi Julai mwaka 2018, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na mgeni wake Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Korea Mheshimiwa Lee Nak-yeon watashuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa daraja hili linaitwa Selander Bridge. Yaani ni daraja ambalo litaunganisha maeneo haya na kupunguza adha ya msongamano mkubwa wa magari ambayo yanakwenda mengine Kinondoni, mengine Mwenge, mengine yanakwenda maeneo ya Msasani au Oysterbay na kwingineko kuanzia huku mjini kutokea Posta. Kwa daraja hili ni daraja ambalo linatarajiwa kuleta nafuu kubwa kwa watu wanaotoka katikati ya jiji kwenda katika maeneo ya pembezoni kwa kupunguza msongamano, kwa maana kwamba sasa watu wataweza kutumia eneo hili la daraja kubwa ambalo ni takriban kilomita 1 kwa ajili ya kuvuka bahari ya Hindi katika sehemu hiyo. Lakini kwa siku hii ya kesho, yani tarehe 23 ya mwezi Julai mwaka 2018, Mheshimiwa Rais atakuwa na tukio jingine kubwa ambapo atapokea gawio la fedha kutoka taasisi, makampuni, mashirika na wakala takriban 47 za serikali ambazo zilipata faida katika mwaka 2017 2018. Watanzania mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa kwa muda mrefu akizungumzia suala la serikali kuwa na hisa katika makampuni, taasisi na mashirika haya, lakini serikali haipati gawio lolote kwa miaka mingi, na hivyo inakosa fedha ambazo ingezitumia kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo, kupeleka huduma kwa wananchi, huduma za maji, afya, umeme, barabara na nyinginezo. Sasa aliweka msimamo huo kwamba sasa mashirika na makampuni lazima sasa ifike mahali yatoe gawio ili serikali ichukue fedha hizo na kwenda kuzitumia katika maeneo mengine yenye uhitaji wa nchi. Kwa kesho inaandikwa historia kwa idadi kubwa ya makampuni na mashirika haya kukabidhi gawio hilo la serikali ili liweze kutumika kwenye huduma nyingine za serikali. Na tukio hili litafanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, ambapo matangazo yatarushwa kupitia vituo vya redio na televisheni pamoja na mitandao ya kijamii ikiwemo tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz. Kwa hiyo Watanzania mnaweza kufuatilia matangazo ili muweze kujua haya mambo mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya 5 kwa ajili yenu. Asanteni sana.